Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie tena, mimi siko kuzungumzia habari ya mti ambao Mungu alimwonyesha Musa. Siko kuzungumzia habari za Musa, lakini niko mahali hapa kuzungumzia habari za mtu mmoja, kuzungumzia habari ya mtu mmoja. Yawezekana na wewe imefika mahali umepitia maisha ambayo yanakuumiza, umepitia maisha ambayo ni ya kwenye jangwa, umepitia matatizo mbalimbali, umepitia shida na matatizo, na ulipokuja kupata kufanikiwa ama ukaja ukapata waheni fulani, haujawahi kuyafurahia mafanikio yako. Wakati mwingine kuna watu wamepitia mambo magumu mazito, changamoto mbalimbali kwa miaka kadhaa, miaka kadha wa kadha, lakini imefika mahali hao watu wamekuja kufanikiwa kidogo, wamekuja kufanikiwa kidogo, lakini kilichotokea ni nini? Mafanikio yao hawakuyafurahia, wala hawana furaha na mafanikio yao, bali ni machungu yamejaa ndani ya mioyo yao. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Bwana yuko mwanaume ambaye anaweza kuyabadilisha hayo maji, maji yaliyo machungu yakawa matamu, yakafaa kwa kunywa. Yuko mwanaume anaitwa Yesu Kristo anantale hai, ambaye anaweza badilisha maisha yako, anaweza badilisha mazingira yako ambao ulifanikiwa sana lakini huna furaha na mafanikio yako. Bwana anaweza kugeuza na hayo mafanikio ukayafurahia, na hayo mafanikio yako ukayafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapambana, kuna watu wanapambana, wanahangaika namna gani waweze kujikwamua. Na walipohangaika namna gani waweze kujikwamua, ilifika mahali wakaona mpenyo fulani. Walipoona mpenyo ule, ule mpenyo ukawasaidia, ule mpenyo ukawasaidia. Ni kweli wakaona mwanga, ni kweli wakafanikiwa kwa kiasi fulani, lakini cha ajabu sasa, katika hayo mafanikio hakuna kinachofanyika. Hakuna furaha katika hayo mafanikio, hakuna amani katika hayo mafanikio. Kuna mwanaume ambaye anaweza kukusaidia. Leo hii hatuna haja ya kupata mti tena, hatuna haja ya kupata chumvi tena, ili kubadilisha maji, ili kubadilisha maisha yetu, yani maisha yetu, ili kubadilisha uchungu, kubadilisha maumivu, bali tunaye Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya hayo machungu, alikufa kwa ajili ya hayo yote. Jina lake linajitosheleza, halihitaji msaada wowote, halihitaji msaada wowote, linajitosheleza kabisa kukutoa hapo ulipo, kuyabadilisha maisha yako na mambo yakawa mazuri na vitu vikao vizuri. Hauhitaji miti, hauhitaji keki ya upako, hauhitaji mafuta ya upako, hauhitaji maji ya upako, hauhitaji kwenda kumsaidia kukomboa mwanadamu, kukomboa maisha ya mwanadamu, kukomboa maisha ya mtu mmoja. Hakuna mtu ambaye alimsaidia, bali alisimama yeye kama yeye kwa ajili ya kuwakomboa mwanadamu, kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu aliyepotea. Hivyo hivyo alivyokaa peke yake, hivyo hivyo alivyosimama peke yake katika kumkomboa mwanadamu, ndivyo jina lake linavyojitegemea. Halihitaji msaada wowote, halihitaji msaada wa chumvi, wala halihitaji msaada wa mafuta, bali jina lake linajitosheleza likitamkwa sehemu yoyote. Kwenye chemichemi ambayo inazaa mapoza, lazima ile ardhi ibadilishwe. Saidia yenye kuwezesha katika hali yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Natamani twende sawa, mtu wa Mungu. Natamani twende sawa. Sitaki nikuache hata kidogo. Nielewe. Nielewe. Kubali Yesu abadilishe mazingira yako. Kubali Yesu abadilishe nini? Abadilishe mazingira yako. Kubali Yesu abadilishe mazingira yako. Bwana yuko tayari kubadilisha mazingira yako leo kwa jina la Yesu. Na lazima atabadilika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatuna haja na vitu hivyo. Hatuna haja na vitu hivyo. Tuna haja na jina la Yesu. Wewe mama unamhitaji Yesu. Wewe baba unamhitaji Yesu. Wewe kaka unayefuatilia kipindi unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Unamhitaji Yesu upande wako. Unamhitaji Yesu katika hiyo biashara. Unamhitaji Yesu pamoja na mafanikio yako ulionayo. Ili ufurahie mafanikio ulionayo, unamhitaji Yesu katika maisha yako. Unamhitaji Yesu katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.